Yes, yo, kutoka Matai Lounge. Niko na wadau wawili, ni ma DJ. Mmoja alikuwa ni chief judge ama ni jaji ambaye alisindikiza mtanange mzima huyu. Anaitwa DJ Masu, au sio? Pembeni yuko mshindi kutoka Dodoma, Gino King, au sio?
Chino
Masu, mambo vipi kaka?
Fresh bro, inakuwaje?
Bomba, ishu vipi?
Bomba kabisa yani.
E bana, kutoka AFM,
Ya 92.9 kanda ya kati.
au sio? E bana, umetisha sana, umekuwa pale kwenye deski kubwa kabisa, muhimu kabisa kama DJ ambaye una experience kubwa, na tumempata DJ Gino King, au sio?
Ya. Unajua tumempata DJ Gino King, lakini kitu kikubwa mashabiki wengi kila mtu amechukulia utofauti, wengine wamecomplain nini, lakini hivyo ni vitu ambavyo mimi nishapitia karibuni mara 4 mara 5, kama ile straight music ya ACM ile kama unaikumbukaga, nishafanya mara 2, nishashindana shindana sana.
Yeah.
Kwa hiyo vigezo na masharti vyote mimi navijua. Jamaa kweli kafanya vizuri, lakini kwa sababu amejua kucheza na mashabiki. Kwenye nani yetu ya leo ilikuwa ni kwenye mixing, tunaangalia mixing, tunaangalia uwezo wako wa kuscratch, tunaangalia uwezo wako wa mbwembwe, yani kumaanisha kwenye kuscratch na mbwembwe ya kuchezea mashine. Alafu ya tatu kabisa ni kucheza na mashabiki. Lakini kikweli jamaa wa kutoka Singida ameweza kufaulu kwenye sehemu ya tatu kwa sababu kweli ameweza kucheza na mashabiki vya kutosha. Umeona? DJ Gino King ni DJ ambaye alifanya vizuri kwenye kumix, kwenye kuscratch, kwenye kuchezea ni mbwembwe, kwenye kucheza na mashabiki ilikuwa ni asilimia chache. Mimi binafsi nilimpa asilimia chache kwenye kucheza na mashabiki. Jamaa kutoka Singida nilimpa asilimia 100. Kweli amecheza na mashabiki, lakini sasa ukiangalia vigezo vitatu jamaa vyote alifeli. Kwa hiyo kimoja tu ndio alipata. Kwa hiyo DJ Gino King alishinda vyote. Msajigwa ambaye alikuwa namba 2 alifaulu vitu viwili. Kwa hiyo viwili alifeli. Ndio maana DJ Gino King amekuwa namba 1, Msajigwa amekuwa namba 2. Lakini ukiangalia vitu kwa mtu ambaye hajui maana DJ, anaweza akasema vitu vya Gino na Msajigwa the same, lakini vimekuwa tofauti. Tulipomjaji si Gino mpaka kwa DJ, kuna baadhi ya vitu alivyoonyesha. Alikuwa anachezea baby scratch na nini, lakini alikuwa anaipiga kwa utofauti wake. Umeona? Alafu baadaye pia akanichezea transformer ambayo kwa anachezea sana Msajigwa. Akaja akanichezea. Kwa alikuwa na vitu fulani ambayo yeye aliviongeza kuliko yeye, lakini ndio maana tukampa huyu namba 1, Msajigwa namba 2. Yeah. Kwa hiyo yalikuwa tu ni yao, lakini upande wangu mimi vitu vimeenda sawa tu. Kwa mtu ambaye amesema vimeenda vibaya ni mtu ambaye hajui maana DJ ni nini. Umeona? Kwa mtu ambaye labda hajui DJ ndio akasema labda jamaa kutoka Singida ndio ameshinda. Ni kwa sababu amepari, amecheza. Na kwa jamaa alikuwa anapiga zote hit song kila kigusa. Kwa hata mimi mwenyewe nilikuwa nafurahi. Kuna muda kama uliniona kabisa niinua mikono kabisa hivi, yani ilikuwa nafurahi, lakini ukija kwenye vigezo vingine kafeli. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, maana DJ Gino King ameweza kushinda, ka perform vizuri, amechukua mshindi. Mimi mwenyewe nimefurahi na nitamsupport hadi anapoenda. Watu wanamalizia tu Arusha, Tanga, basi afu baadaye ni finali inafanyika Dar es Salaam. Lakini kwa watu ambao mimi wote nimewaona, mimi bado nabaki DJ Gino King atarudi Dodoma na mashine na milioni 2, na milioni 2 wa kwanza kula bia 2 itakuwa ni mimi.
Noma sana. Huyu anaitwa DJ Masu kutoka AFM, moja kati ya redio kubwa kabisa ambayo inafanya vizuri Dodoma pia, au sio? Ni pembeni yangu niko na mshindi kutoka Dodoma, au sio? Mambo vipi?
Eh bana, poa brother.
Inakuwaje kwaje?
Shwari mchana.
Kwanza hongera kwa kuwa umefanikiwa kupata nafasi ya kuwakilisha Dodoma.
Asante sana, nashukuru kwa hilo kutokana na majaji walioliona pia na mashabiki shangwe lao, na pia kwamba naweza kuambia mashabiki pamoja na wanadodoma kwamba wasichoke, yani kwamba wasinitupe, wazidi kuniombea na wazidi kunisapoti zaidi huko niendapo, manake niendapo kwamba kuna mapambano makubwa zaidi.
Okay, cha mwisho kabisa, wanadodoma wanakutegemea sana kuwakilisha kwenye mashindano haya. Unawataka nini wanadodoma wakufanyie wewe, kama kuna nafasi ya kupigia kura ama nafasi pia ya kuposti picha zako na kupa support kwenye mitandao ya kijamii? Taja Instagram yako, Facebook na mitandao mingine.
Yeah, katika Instagram yangu napatikana kwa jina la DVJ Gino King, unaunganisha. Facebook unaandika DVJ, unaacha space Gino King, ndio napatikana hivyo. Nafikiri mitandao hiyo miwili ndio naitumia sana.
Nikushukuru sana, shangwe kubwa kabisa kutoka kwa hapa Dodoma, Matai Lounge, au sio? Anaitwa Gino King. Oyo! Gino, Gino, Gino. Yeah.
Yo, what's up? It's your boy Jack Jacob Big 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 Up, au sio? Natokea all the way from the Dodoma. They call me Jacob Beats, the golden voice. Yo, natembelea thecapitaltz.com. You know me sana, sana, sana.